Karibu sana mtazamaji wa Huwa TV popote pale unaendelea kutufuatilia, ikiwa leo ni Juni 26 mwaka 2020, na tunakutana tena katika upekuzi wa magazeti na kutazama taarifa mbalimbali ambazo zimepewa nafasi leo hii kwenye magazeti ya Juni 26. Mimi naitwa Steven Lutumo, mwamba wa Kusini, na tujumuike pamoja. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Nianze kulitazama gazeti la Habari Leo, laandika wananchi wakoshwa ujenzi wa miundombinu, ni katika ukurasa wa pili. Lakini Pereira ajitosa urais Zanzibar akitumia keti ya uchumi, ni ukurasa wa tatu. EWURA ya Wambogo kwa wanaoficha mafuta. Tanzania yasisitizwa kufutiwa kabisa madeni. Nikiliacha gazeti la Habari Leo, niliangalia sasa gazeti la Nipashe. Ajali ya boti ilivyoua 9 ziwa Tanganyika, 51 waokolewa ni baada ya kupigwa na dhoruba. Katika ukurasa wa pili utaipata taarifa hii. Lakini shambulio la mishale dhidi ya walimu la zua taharuki, ukurasa wa 4 katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nishereheshe taarifa nyingine, utata Lissu kugombania urais kupitia Chadema, mwanachuo adaiwa kuua mwenzake wakigombania msichana, ni katika ukurasa wa pili. Niliache gazeti la Nipashe, nilitazame gazeti la Mwananchi. Bilionea Laizer afunguka, asisitiza kuendelea maisha ya kawaida aliyozoea, aomba mambo matatu kwa serikali. Kauli za IGP zinatutia mashaka Chadema o habari ukurasa wa 5. Uislamu unamtaka kiongozi ajitazame kwa historia yake. Mpinzani aongoza uchaguzi wa urais nchini Malawi. Watu 12 wafariki ajali za maji barabarani, ukurasa wa pili. Lakini nikitazama gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa ya leo laandika urais Zanzibar kama bara 2015, wagombea CCM sasa wafikia 29. Pereira Silima apandisha joto, ukurasa wa 4. Wafanyabiashara wanaoficha mafuta washushua rungu, ukurasa wa 3. Ajali ya basi ya watatu kujeruhi 25. Lakini mgombea wa upinzani aongoza matokeo ya urais Malawi, ukurasa wa 19. Nilitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Vita urais Zanzibar yazidi kupamba moto, wanaoaminia kumrithi Rais Dr. Shein wafikie 25. Silima Pereira ajitosa, asema ameingia kuinua uchumi wa Zanzibar, ataja vipaumbele, ni katika ukurasa wa 4. Kushuka kwa bei ya mazao kusiwakatishe tamaa, Majaliwa kauli yake. Mchakato wa waomba urais Chadema waelekea ukingoni. EWURA kufuta leseni kampuni 5 za mafuta, ukurasa wa 4. Gazeti la Sauti Mpya kwa Tanzania la Jiji laandika vyama 12 Zanzibar vya mstua Maalim Seif. Profesa JPM amwekea historia ya vita ya COVID-19, avishauri vyuo vikuu vya afya na WHO wampe tunzo, sema ametumia ubunifu kuishinda hofu ya corona, afichua madhara hasara nchi zilizoweka lockdown. Radi ya ua watu 4 kujeruhi 27 huko Ukerewe. Serikali yapeleka neema ya maji Bukoba, ukurasa wa 4. Majaliwa hawakikishia neema wakulima, ni katika ukurasa wa 3, wasema kushuka bei ya mazao usiwakatishe tamaa. Gazeti la Jamvi la Habari nikamilisha kwa upande wa kurasa za mbele kabisa, uchaguzi haupeleki sheria likizo, Jaji Mutungi huyo avitaka vyama vya siasa kufanya siasa za kistaarabu na kuheshimu sheria, asema uchaguzi ni tukio moja, hivyo usivuruge mambo mengine yanayoendelea nchini. Ni katika ukurasa wa pili na ikionekana habari picha yake. Vyama 12 vya upinzani vya mtuhumu Maalim Seif kwa uchochezi, ukurasa wa 5. Gazeti la Tanzania Daima lilikuwa la chama cha upinzani, ubalozi wa Marekani, ndio limeandika hivyo. Nilianza sasa kutazama gazeti la kwenye ukurasa wa nyuma, gazeti la Jamvi la Habari lenyewe laandika Waziri Mwakyembe awaonya Mbeya City, kocha wa Yanga anawatishwa zigo wachezaji wake, lakini Aston Villa ya Samatta yatoa sare ya 1-1 na Newcastle. Simba waanza majivuno ya ubingwa. Niliacha gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa nyuma, nilitazame gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Simba sasa hesabu zote kwa Tanzania Prison, mashabiki waandaa sherehe za ubingwa, sare ya Yanga yakoleza vita nafasi ya pili, kocha afunguka. Gazeti la Mtanzania, mashabiki Simba waitwa Mbeya, Lamen majanga tena, baba wa Beyonce awashauri wanaume, ukurasa wa 21. Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Gazeti la Mwananchi, Lamine amfuata Morrison, Kocha Namungo Molinga alituvuruga. Biashara United yatuma salamu Yanga na Azam. Niliache gazeti la Mwananchi, nilitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa nyuma kwa michezo na burudani. Yanga yapata pigo lingine, beki wake Kisiki afungiwa michezo mitatu, lakini Zidane ampigia chapuo Ramos, ushindani bara wa Kolea mkiani. Gazeti lenyewe la Habari Leo laandika Yanga Azam zaibeba Simba, mashabiki Mbeya City Yanga Simba wapigwa marufuku, mastaa Yanga wamkataa Morrison, ukurasa wa 23. Simba yaanza kusherehesha ubingwa, ukurasa vile vile wa 23 katika Habari Leo. Litazame gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele andika Simba kupelekewa mzigo uwanjani, kazi imeisha, Morrison aletewa mjanja wake Yanga, Elmel ataja wengine wanne, Yanga wamuita Molinga Chemba, ukurasa wa pili. Lamine apigwa mvua mpya, Rashford mikononi mwa Jay-Z. Ukurasa wake wa nyuma gazeti la Mwanasport laandika wapewe, Salah asema ni muda wao. Mimi niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambao umetufuatilia kwa ukaribu kwenye uchambuzi wa magazeti leo ikiwa ni Juni 26. Kikubwa tusisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Kesho nayo ni siku, mimi nikutakie tu uendelee kubaki nasi. Naitwa Steven Otumo, mwamba wa Kusini, lakini baadaye tena tutakuwa na news drop.